Jambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba hu mzima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Hay ni aina ya nyasi ambayo huhifadhiwa kwa ajili ya lishe ya mifugo hasa wakati wa kiangazi. Nyasi hii hupendwa sana kwani haishambuliwi sana na magonjwa. Kilimo chake hugharimu kiasi fulani cha fedha. Hivyo basi, kama wewe ni mkulima, unaweza kujiunga na kikundi ili kufaidi kilimo hiki.
Upanzi wa nyasi aina ya hay ni mojawapo ya aina ya ukulima inayohitaji pesa nyingi. Hata hivyo, wakulima wenye mapato ya chini pia wana nafasi ya kujihusisha na upanzi wa nyasi ya hay kwa kujiunga katika makundi. Katika eneo la Olorongai, kaunti ya Nakuru, wakulima wenye mapato madogo wameungana kufanya biashara ya nyasi ya hay.
Kikundi hiki tumekusanyika, tuko akina mama na tuko na wazee, na ndio tuliona ni vyema tusije tukakaa kwa kijiji hivyo tu, basi tujaribu jambo la kufanya. Tunafurahi kwa sababu inatufanya tuwe na kazi ya kufanya. Faida ya nyasi ni kwamba haina magonjwa mengi. Tumejaribu wakati mmoja kulima mahindi, lakini tukaona ni hasara, kwa sababu lazima tutayarishe mbegu shamba kama vile tulitayarishia ya shamba ya nyasi, na alafu tena mahindi lazima tutakuja kupalilia, ingawa hata hii tunapalilia kwa dawa, kwa ile kuwekwa zile zimemea kwa nyasi. Lakini tena mahindi tukirudi tena kwa soko inakuwa kitambo uproduce kama gunia moja, tukahesabu tukaona ni hasara.
Kwa miaka 3 sasa, wakulima hawa wameweza kukusanya pesa na kupata ushauri kuhusiana na upanzi wa nyasi ya hay.
Tunaplow shamba, kisha tunapiga haru, kisha tunaenda tunalete mbegu, na baada ya mbegu kitambo tupande mbegu, tunachanganya mbegu na fertilizer, alafu tuna spread kwa shamba yetu.
Mapato yao hutokana si tu kwa nyasi ya hay bali pia kwa mbegu zake. Nyasi ikishakomaa, wakulima hawa huvuna mbegu zake kwa kukata sehemu ya juu ya nyasi hiyo na kisha kuikausha kwa kuilainisha kwenye matuta.
Tunakata alafu tunafunga vifungo inayotosha mkono, tunaifunga vifungo 20, tunajenga pamoja.
Kupata mbegu zake, maganda yaliyokauka husagwa na kupitishwa kwenye kichungi.
Sasa ukiangalia hii iko na majani sana hii.
Unaona ile inabaki hapa.
Ile iko chini, ile iko chini haina kitu.
Sasa tukiondoa hii kichungi, hebu ondoa kichungi, ondoa kichungi, ondoa kichungi yenyewe. Bado inakuwa inapiga piga ikaingia ingine sio ya kawaida.
Lakini
Basi ikiwa imechungwa inakaa inakaa safi.
inakaa namna hiyo.
Wanatumia mbegu hizi kupanda ifikiapo msimu wa upanzi. Hata hivyo, kiwango kikubwa cha mbegu hizi huuziwa makampuni ya mbegu.
Tafutia grade.
Baada ya kutolewa mbegu, nyasi hizi hukatwa na kufungwa kwenye mashine spesheli ambacho kikundi hiki hukodisha kwa kiasi fulani cha fedha.
Yeye akikata ni kama tunamlipa, mara nyingi tunalipishwa shilingi 50 kwa beli kukata na kufunga, na sana sana mara nyingine tukipungukiwa na pesa tunamgawia kiasi yake ya nyasi, alafu anaenda naye. Upande wa nyasi pia kuna changamoto, ni kwa sababu sisi kama vile tunafanya huku ndani ndani mashambani, njia sio nzuri sana, Na hivyo sasa unaona ile lori inabeba zaidi ya bale 500 ama zaidi, inapoenda kwa vile sasa njia sio nzuri, unakuta ya kwamba hiyo nyasi imemwagika na inakuwa ni hasara kwa mwenye kununua. Na soko mara nyingine inakuwa kwa sababu sisi tunapokuwa hapa, wale wanaokuja ndio wanatuambia nyasi huko nje bei yake ni 100, ama saa ingine wanasema ni 80, wengine wanasema ni 110. Kwa hivyo sasa hatuna uhakika huko sokoni inafika wanauza pesa ngapi. Sasa hiyo ndio sana unaona kazi gumu tunafanya sana sana. Tungekuwa tumeendelea, lakini soko imekuwa ni shida. Mwanzo tulipenda kununua tinga letu, lakini ikawa ni shida ya vile tungeweza kununua na kama ni mkopo, na ikaweza kuwa hakuna namna. Sasa tukabaki pale. So ile shida ingine pia tuko nayo ni hiyo ya hatuna storage. Kwa hivyo so tukikata tunapendanga tukate na iwe tayari, na wale wananunua wawe tayari waichukue, kwa sababu ikilala tena inyeshewe itakuwa ni hasara. Kama tena haichukuliwi na hakuna mvua ya kunyesha, pia ni hasara, kwa sababu lazima uandike mtu ya kuchunga mpaka wakati mwenye lori atakapokuja, na yote inakuwa ni hasara.
Hatimaye nyasi hii huwa tayari kwa uuzaji. Kwa sasa hivi wakulima hawa wamefaulu kutosheleza mahitaji yao ya nyasi na pia kuwauzia wakulima wenzao.
Actually wengine wamejifunza kwa sababu wengine wakitaka kununua nyasi kama sasa tunakata, wanakuja na wananunua, na sasa hiyo wananunulia karibu. Kwa hivyo wanasema mi ningetaka 10, 20, wanakuja wananunua. Kwa hivyo that is part of the benefit they get from the kikundi.
Wakulima hawa pia kwa pamoja wameweza kujiinua kiuchumi, swala ambalo halingeweza kuafikiwa kibinafsi.
Kwa sababu tumelima nyasi kwa muda, imetuwezesha kuinvest kwa shares kwa different companies. Kama sasa tuna company ya KenGen, tuna company ya Kenya Power, tuna company ya Safaricom. We have several companies. Actually, wakati IPO inapokuja na tuko na pesa kwa account, wana kikundi wanaruhusu inunue nini, inunue shares. So we have several companies where we have invested in shares. Wakati hii SMEP ilipoanza na wakapeana IPO, tuliweza kununulia every member 1000 shares na tukanunua zingine za kikundi.
Faida nyingine inayopatikana kupitia mradi huu ni kwamba wanavikundi wanatembeleana na kusaidiana kimawaidha.
We have the merry-go-round, mahali ambapo tunakuja, tunaleta pesa, tunapea watu wawili, wanaenda wanafanya ile kazi mtu anataka. Kwa hivyo hata hiyo pia inasaidia, na tena inatusaidia kukutana once in a month.
Wakati mwingine tunakaa pamoja, tunakula na tunakunywa pamoja, na hiyo inafanya sisi mawaidha yetu kama hizi wazee kuona kama inatuweka motisha ya kuendelea na maisha.
Kutokana na sifa nzuri na mafanikio ya kikundi hiki, wengi wamevutiwa.
Wakati tulianza tukiwa wengi, lakini unajua watu wanataka profit ya haraka, na hakuna profit ya haraka inaweza kupatikana kwa kikundi. Kwa hivyo wengine waliona kama haitaendelea, so wakatoka, lakini wenye walibaki ndio sasa wanaendelea. Wengine waliotoka actually sasa wanawishi kurudi.
Basi ni bayana kwamba hata wakulima wenye mapato madogo wanaweza kunufaika wanapoungana pamoja.
Sijui mtazamaji umeona kama mimi, ndiposa uvune yai unahitaji kwanza kukata, Kisha kuzikusanya mbegu alafu kuvuna. Lakini kazi hii ni rahisi, kwani kuna mashine ya kuzikata, kuna nyingine ya kuzipanga katika mistari pale shambani, na kuna nyingine ya kuziokota na kuzifunga. Basi unabudi kujipatia nyama tele, maziwa mengi hata wakati wa kiangazi, na pia mbolea kwa tele.